Idadi ya maambukizi ya virusi vya Corona inatarajiwa kuongezeka zaidi mwezi wa Agosti na Septemba. Kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth amebashiri kuwa wizara ya afya inatarajia kuripoti kadri ya visa 200 kila siku, huku akitaka Wakenya kuzingatia maelezo yaliyotolewa kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Aidha, kwa mara nyingine tena, Taifa Leo limerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya visa 80 kuripotiwa. Chemutai Goin sasa anaarifu.
Ikiwa Wakenya wataendelea kupuuza maagizo yaliyotolewa ya kupunguza kusambaa kwa virusi vya Corona, basi mambo yataenda mrama. Hii leo idadi ya juu zaidi ya maambukizi ikitangazwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe.
Today, we have recorded the highest number yet again at 80.
Idadi hii imepelekea jumla ya maambukizi kufika 1109. Matokeo haya yakitokana na idadi kubwa zaidi ya sampuli zilizochunguzwa. Sampuli 3102 zilichukuliwa, jumla ya sampuli sasa zikiwa zaidi ya 50,000.
And because we have established community transmission, it means the more we test, the more we are likely to pick. It will not be a surprise, for example, if we test 4,000 people to report 100 plus cases.
Na sasa Daktari Amoth anabashiri kuwa katika mwezi wa Agosti na Septemba mbivu na mbichi itajulikana, kwani visa huenda vikaongezeka.
In which case we'll be reporting about 200 plus cases per day. That is if we continue with the measures and interventions that we put in place today.
Awali wizara hiyo ilikuwa imetazamia kuwa na jumla ya maambukizi 10,000 kufikia mwisho wa mwezi Aprili.
Tujaribu sana kuona ya kwamba tunafuata zile sheria na masharti ambayo imetolewa na serikali na ambayo tukiifuata tunaweza kuwa na bahati.
Katika mpaka wa Kenya na Tanzania, visa vingine 40 vilithibitishwa, ikijumuisha madereva wa malori ya masafa marefu 39 kutoka Tanzania, mmoja kutoka Burundi. Wote walirejeshwa Tanzania. 25 eneo la Namanga, 6 Lungalunga, 5 Taveta na 4 Isebania. Aidha, wizara hiyo imewataka wahudumu wa afya kuwa waangalifu zaidi, kwani virusi hivi vimeonekana kuwa na dalili tofauti duniani, kando na zile zilizojulikana kama joto jingi, mafua na mengineyo. Huku watu 8 wakipata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Waziri wa afya aliwaonya pia kuwa waangalifu, kwani duniani kuna wale waliopata ugonjwa wa COVID-19 kwa mara ya pili. Wazazi hasa wenye watoto wachanga wakitakiwa kutilia maanani maagizo ya kutokongamana, kuvaa maski na kuzingatia usafi, kwani kati ya maambukizi mapya yaliyoripotiwa mmoja alikuwa mtoto wa miezi 6. Uimarishaji wa upimaji wa sampuli sasa umeonyesha hali halisi ya kusambaa kwa virusi vya Corona nchini, serikali ikitaka Wakenya kufuata maelezo waliotoa ili kudhibiti kusambaa kwake na kupunguza idadi ya maambukizi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.